Itabidi sasa tuombee Kanyari. Tash ameweza kurespond kwa zile claims zenye zinaendelea kusambazwa kwenye mitandao. We! Na amesema hata mkuje mkiwa wangapi hawezi achilia hawa watoto. Ati hawa watoto aliachiwa na marehemu sijui what. We! Ati amekuwa akichunga hawa watoto since wakiwa wadogo mpaka saa hii. Akasema kama watoto wanamkatalia mnataka afanye nini? Akasema hata hajablock Kanyari, Kanyari anadanganya. Akauliza mbona juzi wamekuwa pale kwa ile mansion. Akasema mbona juzi ni juzi tu watoto wameendewa pale kwa airport wakiwa na Tash na Kanyari. We, huyo jamaa ameweza kuandika kiparagraph kikubwa na akakuja akaongea tena. Akasema yeye hapendi social media na she is less of words na hatakangi drama. We, akasema hao watoto aliwachukua wakiwa wadogo kabisa na he has been catering for them. Na akasema yeye hata mkitaka muendee hiyo mali ya Betty Bayo, lakini watoto aachani na watoto. We, sijui kwa nini anasema hivyo guys, but pia nashindwa kwa nini Kanyari hakuwa anapigania watoto wakati Betty Bayo alikuwa hai. Lakini pia saa zingine narudi najiuliza, mbona Kanyari amekuwa akiko-parent na Betty Bayo kutoka kitambo? Does it mean ni kama Betty Bayo kuna vile alienda kuwekelea kesi kotini na akasema watoto wasikae na Kanyari ama inaenda aje? We, hii kesi yao ni ngumu. Imagine Kanyari na vile ako na washirika wengi, ako na pesa mingi, hawa watoto hawezi akawapata hata afanye nini, eh? Mpaka nimeshindwa, mpaka watu wenye wanakuanga na pesa mingi hivyo wanaweza nyang'anywa watoto sembuse mimi. Hey! We, kwa hivyo tuombee Tash, tuombee Kanyari. Jwara ukiangalia hao watoto wanamkatalia, hujui kwa nini wanamkatalia, eh? Maybe hao watoto wanaona hapo ndio kuna amani. Watoto wanaona hapo ndio kuna amani, ndio maana unaona wanakwamilia hapo. Hmm? Juu kama walienda kwa hiyo nyumba, eh? Walienda kwa hiyo nyumba guys. I'm sorry guys, eh? Someone has interrupted this. Sorry guys, something just happened. Ndio nilikuwa nawaambia, kwa nini mnafikiria hawa watoto wanakatalia Tash? Hawa watoto mnajua Tash aliwachukuanga wakiwa wadogo sana. Kwanza hata watu wanasema Dani anafanana na Tash. Lakini Dani ni kama sio wa Tash yake. Lakini hata kama ni wa Tash, ni kama Kanyari alichezwa. Haki nahurumia Kanyari. Sasa vile ameenda online mpaka anasema ati Tash sijui analala na mtoto wake, mpaka akasema sijui ati anajua chenye kiliua Betty Bayo. By the way, hapo kwa kuua Betty Bayo, hebu niwaulize. Kwani kuna kitu yenye Kanyari anajua na Tash yenye sisi hatujui kuhusu kifo cha Betty Bayo? Eh? Kwa nini unafikiria amesema hivyo? Hmm? We, hapa itabidi sasa tuombe bila yani tuombe kabisa. Ukiangalia hawa watoto wamezoea Tash, lakini ni kama hawakuwa wanajua pesa zenye walikuwa wanaenda Dubai nazo zilikuwa zinatoka kwa Kanyari. Kanyari ametumika, Betty alicheza hawa wanaume, Betty alicheza hawa wanaume bana. Eish. Yaani Betty alicheza hawa wanaume, wacheni niwaambie. We una imagine umeshatoka kwa huyo bwana, lakini bado after umeenda ukaolewa, unatumia huyo bwana kama ATM, lakini hata time yake hauna, eh? Yaani watoto unawapeleka shule ya mapesa mingi na unaambia huyo ex alipe, na bado uko na mzee, na mzee analipia watoto trips. Anyway, it is hivyo ndo kunaendanga, lakini we Betty, I wish angejua tu, angejua tu. Eh? Lakini kivyangu mimi nitasimama tu na ule msimamo wangu, bado mimi sijatoka hapo. Naweza sema unaona vile Tasha amekatalia hawa watoto. Hata kama mnasema nini, unajua Tasha ako na watoto wake US, na hata kama mtasema nini, hawa watoto hawafai kukaa na Tash na pia hawafai kukaa na Kanyari. Hai, wanaume wa gani? Na mimi nawajua vizuri, si hata nyinyi mnajua wanaume wa Kenya.
Hawa watoto mimi ningeomba hata wasipewe sister na wasipewe brother. Hawa watoto wapewe nani? Wapewe shosho yao. Shosho yao mlimuona kwa mitandao vile alikuwa analia akisema ati alikatazwa watoto. Eh? Nimeona mpaka huyu Tash amebadilisha ile nini ya Betty Bayo, anaiita ati Tash Family. Anaiita Tash Family, imagine. Ashaibadilisha saa hii pesa yenye inaingia kwa simu ya Betty kama ya Tash. Na Tash ndio alijenga hiyo nini? Hiyo Facebook account. Hata nini pale YouTube, pesa yote inaenda kwa Tash. Na ukumbuke pia Sky analipwa na YouTube, analipwa na TikTok, analipwa na brands, analipwa na Facebook. Hizo pesa zote zinaenda kwa Tash. Amewekea huyu msichana akifikisha 18 years ndio atapewa. Na yeye msichana amekuja kwa social media kutuambia, oh, mimi sijawekewa pesa. Na ni ukweli Shiro Stewart alituambia. I wish kama Shiro Stewart angenyamaza kama Shiro wa GP. We? Hiyo kifo ya Betty manze, hiyo kifo ya Betty hapana. Hiyo kifo ya Betty yani imefanya hiyo kifo ya Betty. Mungu atuweke tu tuishi maisha marefu at least. Kama Mungu atatuchukua, atuchukue watoto wetu wakiwa wakubwa. Yaani wanaume wawili wanapigania watoto. Eh? Wanaume wawili hapa kuna step dad na kuna biological dad. Eh? Tena nimesikia ati mara sijui school fees. Mbona Kindiki alituma 10, alituma 5 million. Ruto akatuma 5 million. Na pia Uhuru alikuwa ametuma 10 million. Na pia Uhuru alisema he is there to cater for the school fees of these kids. Kwani imekuwaje sasa Uhuru alipi tena? Na hata even if unajua watoto wanalipanga school fees ya hiyo shule Crookwood inalipangwa ni Creek ama ni Crookwood? Creekwood if I'm not wrong. International School wanalipa half a million. Wanalipa half a million na ni Kanyari alikuwa lakini Kanyari guy, unajua mpaka amewanunulia nyumba ya 90 million na hawa watoto wamekataa kabisa. Walienda huko siku moja tu na kutoka hiyo siku hawajawahi enda tena. Manzi hata huwezi jua nini inaendelea katikati ya hawa watu. Eh? Eti sasa watoto wanasema watatolewa kafara wakienda kwa hiyo nyumba. Eh? Sasa watoto wametoa maneno kama hayo wapi? Kanyari anasema mtoto wake anavaa bra. Ako na makucha. Sijui anavaa. Hey! We, Kanyari yani amekasirika. Mpaka kumbe mtu akikasirika anaweza ongea maneno zengine zenye hazitamkiki. We, anyway guys, acheni tumalizie hapo. Sijui maoni yako ni gani. We ni Team Tash ama Team Kanyari ama Team Shosho?